Hapa ambayo tayari ameshatufikia asubuhi hii. Mimi na gazeti la Mtanzania hapa, lakini pembeni hapa kuna Unaona una Tanzania Daima, una Mwananchi, mimi na Habari Leo tena, lakini gazeti lingine tulionao ni Zanzibar Leo.
Daima hapa.
Kwa hiyo tuna magazeti matano hapa ambayo tutayapitia kuangalia, na ukiangalia kurasa zote kuanzia yaliyopo kwako mpaka nilionayo mimi ni uchaguzi, uchaguzi, majimbo yanaangaliwa.
Ni kweli kabisa.
Tuanze na la kwako Tanzania Daima.
Haya, Tanzania Daima peji ya mbele kabisa kama ambavyo inaonekana hapa inasema wamekatwa kwa wino uliokolezwa kabisa. Na ukiangalia hapa utaona picha za watu wale wagombea waliowania nafasi mbalimbali na wakiwa na wadhifa mbalimbali serikalini wakiwa wameonyeshwa picha zao hapo ni nani waliokatwa. Na yupo hapa Dr. Masaburi, Cyril Chami, Mheshimiwa Zambi, Mtemvu, Profesa Kapuya, Ole Sendeka. Kwa katika ukurasa huu wa kwanza wanasema wamekatwa, Ukawa ya wang'oa Sendeka, Kapuya, Zambi, Dr. Masaburi, Mtemvu, Kubenea, Mdee, Mnyika, Profesa J Mikumi, Sakaya na Kiwanga Kidedea.
Sakaya naye ameonekana safari hii.
Ameonekana safari hii. Ukawa kura za urais feki. Hii ni habari ambayo tuliona pia katika press conference ambayo ilitishwa na Ukawa. Sintofahamu ya matokeo Zanzibar inapatikana ukurasa wa ndani. Na hapa katika habari picha inaonekana askari wa kulinda wa kutuliza fujo wakiwa wamesimama mbele kabisa, wako tayari kabisa kuwakabili hao wafuasi ambao walikuwa wakishangilia, na hawa ni wafuasi wa chama cha CUF.
Chama cha CUF
ya, kama ambavyo wanaonekana hapa katika picha. Na kwa ndani hapa wamekatwa, ni habari ambayo inaendelea kutoka ukurasa wa kwanza ikiwaelezea mawaziri wale ambao wamekatwa katika kinyang'anyiro cha mwaka huu. Kama tulivyoshuhudia kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka wa mabadiliko kweli ya uchaguzi. Wale ambao walidhani kwamba wataendelea, lakini ndio hivyo, wananchi wameamua, wamewachagua watu wengine. Mdee, Msigwa, Kiwanga, Wapeta.
Sofi, unachokiongelea katika gazeti la Tanzania Daima akipishani sana na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, nao wanaonyesha hiyo hali ya nani ameingia nani ametoka. Ukiangalia katika gazeti hili la Mtanzania kama ambavyo unaliona katika hivi sasa unaliona hili limeandikwa Ukawa watawala Dar es Salaam, ndicho ambacho kimepewa nafasi katika gazeti hili la Mtanzania, na kuna baadhi ya picha zinajionyesha hapa katika gazeti hili, wameonyesha ni watu gani ambao wamejitokeza wameingia kwa mara katika bunge hili. Tunamuona hapa Kubenea ndo amewekwa wa kwanza katika jimbo la Ubungo, lakini baada ya hapo tunamuona mbunge wa Kawe Halima Mdee naye ameandikwa ameingia ndani, lakini mbunge mwingine ni mteule ni Mwita Waitara jimbo la Ukonga, na mheshimiwa mwingine mtarajiwa ni Abdalla Mtolea wa Temeke ndiye ambaye ameandikwa. Hawa ndio wameandikwa ndani, lakini katika wale ambao wamepelekwa nje tunaona Didas Masaburi Ubungo amewekwa hapa na ameandikiwa nje. Kipi Warioba amewekwa hapa Kawe, lakini Jerry Silaa Ukonga na mwingine ni Abbas Mtemvu Temeke. Wote hawa wameandikwa katika mtazamo huo wa kwamba hawa wameingia na hawa wametoka. Bila shaka unaona vizuri sana. Wafanikiwa kushinda majimbo mengi, wasema matokeo ya urais yamechakachuliwa. Huu ni mtazamo ule wa juu ambao umeandikwa Ukawa watawala Dar es Salaam, lakini chini yake kidogo, bila shaka unaweza kuona kuna picha inaonyeshwa ya askari wa ulinzi katika maeneo wameandika hapa polisi wakiwa wamepumzika katika shule ya msingi Maji Matitu iliyopo jimbo la Mbagala Dar es Salaam baada ya matokeo ya ubunge kushindwa kutangazwa katika jimbo hilo kutokana na dosari mbalimbali. Wanaonekana wamejipumzisha, mmoja anawasiliana na bila shaka na ndugu zake, wengine wamejilalia kidogo angalau kunyosha mwili baada ya kuwa wamesubiri muda mrefu matokeo ya ubunge kutangazwa katika jimbo la Mbagala. Lakini mpaka hivi sasa jimbo hili ambalo ni kati ya majimbo mapya ya jiji ya mkoa wa Dar es Salaam matokeo yake hayajatangazwa. Na mwishoni kabisa hapa tunaona imeandikwa vigogo zaidi wafyekwa ubunge. Kwa pembeni hapa imeandikwa Ole Sendeka Zambi, Profesa Kapuya out, imeandikwa katika ile funga na fungua semi. Kwa hiyo kiufupi, hili ni gazeti la Mtanzania ambalo mimi ninalo hapa. Sophie, gazeti gani una lingine?
Hapa nina gazeti la Mwananchi na habari ikiwa ni ile ile ya kuelezea kina nani wapo, kina nani wamepata nini. Lakini katika gazeti hili sana sana imeeleza jumla ya majimbo ambayo yamekwisha patikana na nani kapata nini. Kama inavyoonekana hapa katika gazeti hili hapa, utaona gazeti hili la Mwananchi inaonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kimepata majimbo 135 kati ya majimbo 264, wakati Chadema ikipata majimbo 34, CUF majimbo 23 na wengine wakipata majimbo mawili.
Ukawa CCM. CCM wasema Ukawa waporana ubunge. Afu katika chini hapa utaona wanasema ukurasa wa pili, habari hii inaendelea ukurasa wa pili, Ukawa wakutana kwa dharura.
Hayo ndio yanaendelea kujitokeza katika magazeti ya kiakisi yale yale ambayo pia tumekuwa tunayangalia asubuhi hii. Na hapa ninalo gazeti lingine, hili ni gazeti la Habari Leo, na utaliona vizuri tu linakuonyesha hapa nini ambacho kimeandikwa na wanahabari hao katika gazeti hili. Kama ambavyo unaona vyema tu pale juu kabisa kumeandikwa uangalizi wa kimataifa wapongeza uchaguzi, lakini Magufuli aongoza majimbo 88 nchini, ni kati ya habari ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo. Na kwa chini hapa tena kidogo, ile dhana ya nani ameingia nani ametoka nayo imejitokeza hapa, imeandikwa Kapuya, Kagasheki, Zambi watupwa nje, na tunaona baadhi ya picha ambao wameshinda, ametajwa hapa na kuonyeshwa Harrison Mwakyembe, Mwigulu Nchemba, Balozi Abadi Rajabu, Andrew Chenge, Freeman Mbowe, Profesa Anna Tibaijuka, Ridhiwani Kikwete, Magdalena Sakaya, Mboni Mhita, Halima Mdee, James Mbatia pamoja na Zitto Kabwe. Hao wameonyeshwa katika picha, na walioondoka kwa uchache wameandikwa hapa na kuonyeshwa katika picha: John Shibuda, lakini Vincent Nyerere, Profesa Juma Kapuya, Godfrey Zambi, Abbas Mtemvu, Njelu Kasaka, Balozi Kagasheki Hamis pamoja na Jerry Silaa ni kati ya wachache ambao wameingia na kutoka katika bunge lijalo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hili ni gazeti la Habari Leo.
Na tukiwa tunamalizia kufanya mapitio ya magazeti ambayo yametoa kipaumbele kwa habari hizi za siasa, tunalo gazeti la Zanzibar Leo kufuatia kile ambacho kinaendelea katika kisiwa cha Zanzibar. ZEC ya mshangaa Maalim Seif ni kwa kujitangazia ushindi, dola yenye mamlaka kumchukulia hatua. Na katika habari picha hapa anaonekana mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC Mheshimiwa Jecha Salum Jecha akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mmoja wa wagombea wa Zanzibar kujitangaza kuwa mshindi wa uchaguzi huo. Na hapa chini inaonekana familia mbili zanusurika kifo Pemba, ni kufuatia nyumba zao kuchomwa moto. Na pembeni hapa kuna habari inasema NEC hatutoi matokeo kwa upendeleo. Matokeo ya urais Zanzibar yaendelea kutolewa. Na hivi tunavyozungumza ni kwamba leo tutaendelea kupokea matokeo zaidi ya kule visiwani Zanzibar, na hapana shaka mpaka kufikia siku ya Alhamisi pia na kwenye tutakuwa tumefahamu nani atashika awamu nyingine ya kutawala ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
ya uongozi ujao Baada ya Sofi kuangalia gazeti la Zanzibar Leo, na kama ilivyo taratibu wa kupitia magazeti, tuangalie kwenye upande wa michezo nako nini ambacho kimeandikwa na wanahabari hawa wenzetu. Gazeti la Mtanzania kinachojionyesha katika ukurasa wa nyuma wa michezo ndio huo, lakini masuala yatokanayo na siasa nayo hayajaachwa mbali. Unaona hapo Profesa J ashinda ubunge Mikumi, Afande Sele ajutia kushindwa, aacha muziki. Hawa ni wanamuziki wa muziki wa hapa Tanzania ambao walijitokeza katika nafasi hizi za kugombea ubunge katika maeneo mbalimbali. Lakini kwa pembeni kidogo hapa utaona kuna maandishi yameandikwa kwa udogo fulani hapa kwamba Mwakalebela abwagwa ubunge Iringa mjini. Huyu ni mwanamichezo ambaye pia naye alienda kuweka karata yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Tofauti na hapo, habari nyingine za michezo, Mourinho ashtakiwa kwa utovu wa nidhamu, lakini pagumu Yanga Shai kwa maana ya Shinyanga, Simba da ni mwendelezo wa ligi kuu hapa nchini.
Na katika gazeti hili ambalo liko nalo hapa la Tanzania Daima, ukurasa wa nyuma kabisa huku inaonekana hapa habari kuu iliyopewa kipaumbele ni Mkwasa, Taifa Stars sio kichaka, awaita kikosini Maguli, Busungu, Kesi, amkingia kifua ajibu. Na habari nyingine za michezo, Twiga Stars kujipima na Malawi Dar es Salaam, huku kikosi cha Twiga Stars kikiwa kinaonekana hapo katika picha.